Nemanja Vidic anafanana na mchezaji gani labda wa Kitanzania au wa kizazi hiki wa ndani na nje ya hapa kwetu?
Yeah. Nemanja ni kama Yondani, Kama Cannavaro kiasi, Nadiri kama Nyoso.
Kevin. Nadir Haroub,
Na unasema hivyo, nasema hivyo kwa sababu kitu cha kwanza achilie mambo ya akili wala nini nini nini, toughness.
Juma Nyoso. Yeah.
Yani Nemanja alikuwa aggressive, alikuwa tough.
Very aggressive.
Sasa sijasema kwamba wanafanana nao labda kwa uwezo au akili ya mpira, lakini cha kwanza ni combative.
Yeah.
Siwezi kumfananisha Nemanja na Victor Costa. Naweza kumfananisha Victor Costa na Rio Ferdinand.
Yeah.
Yeah. Naweza kumfananisha Nemanja na Boniface Pawassa. Yani ile toughness.
Yeah.
Na kiukweli Ulaya Mashariki siku hizi haitoi wachezaji wengi, ila ikitoa mchezaji anakuwa shoka kwelikweli. Sababu ya kwanza wajue ni wagumu. Watu wa Ulaya Mashariki kuwapata watu wanajua mpira sio wagumu kama Modric ni wachache. Wengi wanakuwa tough. Nemanja, kuna Martin Skrtel kama utamkumbuka.
Ndio.
Weka kichwa.
Shoka kabisa yani.
Shoka shoka shoka. So Nemanja alikuwa mchezaji wa namna hiyo. Alikuwa very tough na ilikuwa kazi nzuri ya scouting ambayo hata Sir Alex alisifiwa kwa sababu wakati huo Ulaya Mashariki ujue mpira unaonekana kama umeshuka Serbia, sijui Bulgaria, Romania wapi, lakini akaenda kutoa bonge la beki tough. Alikuwa very tough na ameacha alama.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.